Huyu hapa unapata na nyangumi.
Tukio hili ni la kweli. Lilitokea mwaka 2016 huko Kilwa mkoani Lindi, Tanzania, ambapo wavuvi walikumbana na kitu kisichotarajiwa na cha kushangaza, kuvua samaki mkubwa sana aina ya nyangumi whale shark, ambaye alikuwa bado mtoto na kuonekana katika fukwe hizo. Ilikuwa siku ya kawaida kwa wavuvi wa Kilwa mkoani Lindi. Walikuwa wameingia baharini na boti yao ndogo wakitegemea kuvua samaki wa kawaida kama changu na kibua. Walipokuwa wakivua, waligundua kitu kikubwa na cheusi kikiogelea karibu na boti yao.
Ah, sana.
Mwanzoni walizani ni ndovu wa baharini, nyangumi, lakini walipokaribia walishangaa sana kugundua kuwa ilikuwa ni nyangumi whale shark, samaki mkubwa kuliko wote ulimwenguni.
Tunaperuzi na kudadisi.
Ufukweni mwa bahari katika eneo hili la Kilwa, habari ilienea haraka. Watu walikusanyika kwa wingi kama unavyoona kutazama tukio hili la ajabu. Watu wengi walikuwa wakishangaa kwa sababu haikuwa kawaida kumwona nyangumi wa aina hiyo katika eneo hilo. Mbali na hayo, ni vigumu sana kumvua samaki wa aina hiyo kwa kutumia boti ndogo. Hivyo watu wengi waliona ni kitendo hicho kama muujiza, kwani boti zao walizokuwa wakitumia kuvua samaki kila siku, hata kama wangekutana na kiumbe hicho bado wasingeweza kumvua. Tukio hili ni la nadra, sababu wavuvi walikuwa wakivua samaki wadogo, jambo ambalo lilikuwa gumu kwao kuliepuka, ambapo mamia ya watu waliokusanyika kutizama samaki huyo, licha ya sheria kali ya kulindwa, lakini bado walitumia njia zao, huku wengine wakikata minofu, wengine wakichukua minofu kwa ajili ya kutengeneza mafuta, kwani inadaiwa kuwa mafuta yake ni dawa, japo haijathibitisha ni dawa ya nini. Tukio hilo linaendelea kuwa hadithi nzuri na maarufu Kilwa, ikionyesha jinsi bahari ilivyo na siri nyingi na matukio ya kushangaza.
Oya. Jamaa tunaomba mtaanike hapo. Mama.
Kamera ilikuwa ishaharibika.
Bwana dawa vipi?
Wewe ndo not
Baba.
Jamani, wenye nchi yao washafika. Mamu kushangaza tu. Asili yetu haiondoki.
Ah, sana. Tunaperuzi na kudadisi.
Daktari kuogelea naweza wewe.